Kwenye hili kongamano la Power Conference hapa Morogoro, na leo ilikuwa ni siku ya pili, na mtumishi wa Mungu kwa kweli vile anavyo yaleta maneno ya Mungu ni kwa namna ambayo sisi hatukuwahi kutarajia.
Yeah, ikiwa leo ikiwa ni siku ya pili ndio. Yes.
Ndio maana unasikia kuna sehemu anasema anatuvuruga kwanza, alafu ndo anatupanga. Mimi nimeona kwamba vile ambavyo ilikuwa inasemekana power power power, kumbe ni tofauti kabisa na vile ambavyo sisi tulisikia, na ni tofauti vile ambavyo power inaweza kuingia kwenye maisha ya Mungu, kwenye maisha ya mtu.
Yeah. Yeah.
Sikuelewa kwamba kumbe nia ndio inaweza ikavuta nguvu au nia ndio inaweza ikaondoa nguvu. Wewe hebu kwa vile ambavyo tumeendelea.
Kwanza nafikiri kwa jana kuna kitu kimoja mwenyeji wake ambao ni Bishop Elibariki Makundi wa hapa Calvary alipokuwa ametangulia kwanza kuzungumza, akasema kwamba zamani walikuwa watu vipofu wanaona kwa macho, watu walikuwa wanaombewa wanaona, vipofu wanaombewa wanaona, lakini kumbe kuna apostle wa kizazi hichi ambacho anapokuja haanzi kwanza kuwafungua watu macho yanayoweza kuona tu, kwa sababu unaweza kufunguliwa macho ukaona njia lakini usijue unakokwenda.
Ndio. Yes.
Lakini akasema kwamba huyu sasa hivi na tofauti kidogo, yeye anachokifanya anawafungua watu macho sio tu ya mwilini pekee, ila pia na macho ya nia zao, macho ya akili zao. Na ndio tofauti kubwa sana iliyopo kati ya makusanyiko ya zamani walikuwa wanafanya. Ukisikia Power Conference, tungekuwa ni miaka ya kadhaa nyuma, tungekuta watu wanaanguka anguka, watu wanalala chini, wanagalagala, hamna utulivu.
Yeah. Hamna,
Alafu baada ya kuwa tukimaliza kugalagala hivyo, wakiondoka tu, wakitoka nje ya kanisa lao, hali ni ile ile, au sioni mafanikio, au ongezeko lolote lile, haoni chochote kile.
hali ile ile. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikaona kwa yeye amekuwa tofauti kidogo. Ameanza kwanza kwa kuelezea watu namna kuweza kuchukua nguvu ya Mungu na kutoka nayo kanisani, alafu kaenda nayo mtaani ikakupatia matokeo mtaani. Kwa sababu mtaani unaishi 99% ya maisha yako mtaani.
Yes.
Ukiangalia katika zile siku 7 za wiki, asilimia kubwa ya makanisa mengi the power service mara nyingi inakuwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo mimi kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka siku ya Jumamosi, mtu maisha yake anatumia akiwa mtaani.
Yes.
Alafu anapata siku moja tu ya kuwepo kanisani. Kwa hiyo kama endapo ikitokea hajajifundishwa namna ya kuweza kutumia nguvu aliondoka nayo ya Mungu kanisani, akaenda kwenye biashara akafanya nayo matokeo, akaenda nayo kazini akafanya nayo matokeo, akaenda kwenye ndoa yake akafanya nayo matokeo, au kae na mke wako. Actually hamuishi maisha ya ndoa mkiwa kanisani. Mkiwa kanisani wanasema kwamba wawili wanakuwa wamelala, lakini mmoja anatolewa mmoja anaachwa. So it means mkiwa kanisani hata mke wako mnakuwa ni watu wawili tofauti. Mkitoka tu kwenye lango la kanisa, now you have become one.
Yes.
Lakini maisha mengi mnaishi mkiwa huko. Kwa kama endapo hamjaweza kujifunza namna ya kuweza kutembea na nguvu ya Mungu mkiwa huko, mnaweza mkashangaa kanisa linakuwa halina matokeo. Kwa ndio maana naona ameweza kuanza na kuwafundisha sana watu.
Yes.
Kama leo siku ya leo nafikiri umesikia amesema kwamba leo, jana nimefundisha, leo nitafundisha, lakini probably pia na kesho nitafundisha.
Yeah. Na kesho pia. Yes.
Alafu kutokea Alhamisi ndio mtaanza kufanya baadhi ya matokeo makubwa, matokeo ambayo watu wengi wameyazoea.
Yeah.
So jana ilikuwa ni mafundisho, leo pia amefundisha. Jana alianza na nia, lakini leo akaongeza kitu kingine ambavyo imani inatumika kwa ajili ya kuweza kuvuta nguvu kutoka kwa Mungu.
Imani. Yes. Hapo umesema kitu, nimepata tafakari ya chapu kwamba 90% ya maisha tunatumia mtaani. Kwa hiyo hata nguvu ya Mungu tunayoipata tunaenda kuitumia mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo tunapata angalau siku moja na sio full day. Kwenye maisha tuko full day, lakini kwenye uwepo wa Mungu tunakuja tena, tukija tunaangalia masaa.
Yes.
Na hapo
Na nikuacha kidogo. Nafikiri ndio unajua mtumishi wa Mungu Pastor Tony, ukiangalia karibia makusanyiko yake yote, swala la muda linakuwa ni la mwisho sana.
Yes.
Nimekuwa tukiona pale Dar es Salaam kwenye vibanda zake pale Mkuyuni, watu wanajua wanapoingia saa ngapi, lakini wakati wa kutoka wanaweza sijue, na wakati mwingine wanaweza wakatamani wao kuendelea kwa mule ndani.
Yes, kutoka wajui. Ndio.
Why? Because wanajua kwamba tukitoka tu nje, kule nje sio salama.
Yeah, yeah.
So it's better tukawa charged full tukiwa hapa, tukapokea kila kitu tukiwa mahali hapa, ili tukiondoka mahali hapa tukienda kule nje, everything tukachukua nacho itakuwa ni very easy for us.
Yeah.
Itakuwa ni rahisi kwetu sisi kuweza kukishinda kwa sababu tumechukua nguvu ya kutosha. Ni tofauti kidogo na nafikiri baadhi ya sisemi ya makanisa, lakini sema labda makusanyiko ya watu wengine, Kwa sababu unajua ni mwili mmoja, ili ni kanisa, ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo hatutaki to point finger kwenye kanisa hili, kwenye kanisa hili, lakini tunasema hivi, some of the areas watu wanaingia kanisani saa 1, wanatoka saa 3 na wanasoma, ukifika saa 3 kabla hawajaweza kutoka, wanaanza kuangalia saa. Kwa hiyo wakitoka pale asilimia 99, ndio maana nasema asilimia 90 mpaka 99 maisha wanatumia akiwa nje. Na ile moja iliyobaki ambayo wanayotumia kwa kanisani, yeah, they are yet wanaangalia sana masaa.
Yeah.
Kwa hiyo wanajikuta mwisho wa siku
Angalia sana. Lakini wengine wanalala.
na wengine pia wanalala. Kwa hiyo wanajikuta mwisho wa siku they are not much stronger.
Yeah.
Ndio maana angalau kidogo uanze kwanza kwa kuwa empowered in your mind. Uanze kwanza kupewa empowerment kwenye akili yako, ufahamu wako, nia yako ya ndani na imani yako. Imani huja kwa kusikia. Uanze kwanza kusikia, upate empowerment of your soul. Then ikitokea baada ya hapo umekuja kupata the real power ambayo itakuangusha chini, ile nguvu inakuja na kufanya unakuwa unajua nini cha kufanya, cha kuifanyia.
Yes.
Yeah.
Pamoja na hayo, mimi kuna kitu leo ambacho nimejifunza, lakini pia ni kitu ambacho tunaweza tukashare na ndugu zetu ambao wanatusikiliza kwamba mtumishi wa Mungu leo alianza kwa engo ya tofauti kidogo. Alianzia kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 3, akasema kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, lakini pia ndio hao ambao wanampendeza Mungu.
Yeah.
Na akaendelea ndani zaidi akasema kwamba watu tuliopo duniani au watakatifu tuliopo duniani tunawasifia sana watakatifu ambao tayari wameshatangulia mbinguni, na tunawapuuza
Waliopo.
waliopo, au sisi wenyewe tunajipuuza. Sisi wenyewe hatujioni kuwa watakatifu. Na akasema kwenye utakatifu, Mungu anapozungumzia utakatifu hazungumzii kuvaa suruale ndefu, yaani sio mavazi, sio namna ambayo watu wanaozungumzia utakatifu.
Aina fulani ya mavazi labda.
Akasema kwamba utakatifu ni level ya understanding. Na level ya understanding ni kwamba ni yale maarifa ambayo Mungu anakuwa anatupa kupitia neno lake. Akarifaa kwenye maandiko, nadhani kwenye kitabu cha Yohana, Biblia inasema kwamba uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndio kweli.
Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako.
Na anasema kwamba Ibilisi hakuna kitu anachokiogopa isipokuwa ni maarifa ya muamini. Kwa hiyo kumbe maarifa haya tunayokuja kuyapata kutoka kwa mtumishi wa Mungu ndio ambayo yanatufanya kuwa watakatifu. Ndio maana ni muhimu. Kwa hiyo kumbe utakatifu unaletwa na maarifa, na maarifa yale ndio inakuwa ndio nguvu yenyewe ya kutusaidia kumpinga Ibilisi.
Unajua kitu ambacho mtumishi wa Mungu anakifanya kwa watu, nisiongele tu kwa watu Morogoro, kwa Morogoro, kwa watu, kwa sababu najua conference inafuatiliwa na watu wote dunia nzima actually, na hata kwa Morogoro pia kuna radio baadhi zinarusha the same conference, kwa hiyo inasikia kwa kila mahali.
Yes.
Anachokifanya ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Pepo zinapata ujasiri mkubwa wa kwenda kwa watu, zinawafanya wanakuwa wachafu. Uchafu wa mtu kinyume cha utakatifu ni uchafu, na uchafu unaanzia ndani ya mtu, alafu baadaye unakuja kudhihirika kwenye namna ya nje.
Yeah.
Yaani mpaka mtu awe ndani na pepo la umaskini, alafu kwa nje ndo utaanza kumuona akiwa maskini.
Unaanzia ndani. Manifestation.
Manifestation. Na pepo lina take advantage kwa mtu iwapo tu akiwa ni mjinga. Ndio maana amekuwa akitufundisha, anasema hivi, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa.
Ni watu wa Mungu kabisa, lakini wanaangamizwa.
Kwa kukosa maarifa.
Kwa anayewaangamiza ana take advantage
Na Mungu anajisifia, hawa ni watu wangu.
watu wangu. So anayewaangamiza amekaa pembeni anasema ni kweli ni wa kwako, lakini anaona level majinga.
Yes.
So anayewaangamiza ataendelea kuangamiza na kuangamiza as long as hao watu wataendelea kuwa wajinga. The fact kwamba watu hao hawana maarifa, anayewaangamiza ataendelea kuangamiza kila inapoitolewa.
Yeah.
Ndio maana conference inapoanza tungetegemea, labda mimi nafahamu akili za watu wengi walivyo, tungetegemea kwamba siku ya kwanza tu ile watu wange labda unafahamu zile those kind of things ambazo wakati mwingine mimi nasemaga hivi, vile visimtisha sana mtu. Angalia quality of revelation.
Yeah.
The quality of revelation ambayo mtu anaitoa ina signify quality ya nafsi yake, na quality ya nafsi yake ina signify ubora wa nafsi yake vile ambavyo unaweza kusikia kutoka kwa Mungu.
Yeah. Yeah.
Biblia inasema hivi, kimtokacho mtu ndicho kinachomjaza.
Ndicho kimjazacho. Yeah.
Kwa nitagundua huyu mtu ni bora kiasi gani, sio mchafu. Nitagundua kwamba sio mchafu Kwa kuangalia ndani yake kuna kitu gani. You see?
Ndio.
Akitoa yaliyo mema, anajua ndani kuna wema.
Yeah.
Na kama kuna wema, ndani kuna ubora. You see? Na kama kuna ubora ndani yake, hao ndio Mungu anapendezwa nao.
Anaopendezwa nao. Yeah.
Watakatifu walioko duniani Mungu anapendezwa, kwa sababu hao wanaweza kuzungumza, unaweza kusikia. Unaweza kusikia mtu akizungumza, unaweza kusikia wao huyu kumbe ana quality kiasi gani.
Yeah.
So tungetegemea kwamba labda inawezekana Power Conference kama hivi watu wangekuja hapa wakaanza, watu wanaanguka, wanafanyaje, wanafanyaje, wanafanyaje. Hiyo inatokea baadaye. Itatokea, lakini kuna kitu kimoja aliwahi kutufundisha mtumishi wa Mungu Pastor Tony ambaye ni baba kwetu. Alizungumza kitu kimoja akaniambia, akanipa mfano ambao mara nyingi napenda sana kuzungumzia kwamba the power of God, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ni kama nguvu ya umeme. Like the power of electricity ambayo ikiwa inaachiliwa kule kwenye unakozalishwa. Ukizalishwa ule umeme unakuwa ni vile vile. Kwa hiyo unaenda kwenye nyumba ya huyu na unaenda kwenye nyumba ya huyu, unaenda kwenye nyumba ya mwingine, ni umeme ule ule. Lakini matumizi yanatofautiana. Kuna mwingine atawasha taa.
Anatofautiana.
Kuna mwingine atawasha kamera. Kuna mwingine atawasha pasi.
Mwingine atawasha pasi.
Kuna mwingine atawasha mic. You see?
Yeah.
Output alichokiwasha inatofautiana.
Lakini power ni moja.
Lakini power ni ile ile. Ni sawa na pale nyumbani kwako.
Yeah.
Unapata power the same umeme, nyaya ambazo zimeingiza umeme nyumbani kwako ni ile ile.
Inawasha TV.
Lakini mle ndani ukiwasha TV haupati joto. Ukiwasha TV unapata picha.
Yeah.
Ukiwasha pasi haupati sound, haupati sauti.
Pata. Yes.
Ukiwasha pasi unapata joto. You see? Ukiwasha redio haupati picha, unapata sauti. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba the same power, the same power but ina produce different thing, ina produce output tofauti.
Yeah. Yeah.
Nini kinachokufanya output iwe tofauti? Kinachofanya output iwe tofauti. Ndio maana naona mtumishi wa Mungu anakuwa na nguvu, ana bidii kubwa sana kuwafundisha watu. Kinachokufanya output iwe tofauti ni kiwango cha neno kilichoko ndani yako. You see that?
Yeah.
Kwa hiyo nguvu ni ile ile. Nguvu inayoangusha watu kanisani. Unasikia power, watu wanaanguka chini, wow, wanaanguka chini garagara, wanaanguka. The same power inaweza kuangusha uchawi.
Inaweza kuangusha uchawi.
The same power inaweza kumpatia mtu biashara.
Inaweza kuangusha kansa.
The same power inaweza kuangusha, yes, cancer. The same power inaweza kuangusha HIV. The same power.
Ni kulingana na wewe uelewa wako jinsi ya kuitumia.
Ila how do you convert that power to give you the output you're desiring?
So that is the meaning of this conference.
I'm telling you, the same power.
Yeah.
But nini kina convert ile nguvu kukupatia output unayoitaka? Kwa sababu tukiwa wengi, unaona watu wanahudhuria wote hao, kila mtu ana output yake.
Yeah.
Kuna mwingine ana magonjwa, kuna mwingine ana HIV, kuna mwingine ana cancer, kuna mwingine kazini hapana utulivu, kuna mwingine biashara haziendi, kuna mwingine ndoa shida, kuna mwingine anataka faulu mitihani yake, yuko chuoni huko.
Yeah. Na mwingine anataka afaulu tu.
Kila mtu anahitaji output yake.
Yeah.
Na wote wanataka the same power from God. The question is, how do you convert that power ikapatia output?
Yeah.
Akasema hivi siku moja, akasema hivi, dalili ya kwamba yani watu kuanguka wengi, waanguka power wanaanguka ni nzuri kwa sababu ya demonstration of power, just to demonstrate kwamba power is available, ni kuonyesha kwamba ipo.
Of power.
Kwa hiyo ibidi tuangushe baadhi ya watu ili watu waone kwamba ipo.
Kwa sasa unatakiwa uwe na akili kujua namna ya kuichota hiyo power ikakusaidia kwenye mambo yako.
Lakini ndio maana wanafundishwa sasa.
Yeah.
Ndio maana mafundisho, siku ya kwanza mafundisho, siku ya pili unafundishwa, siku ya tatu unafundishwa, siku ya nne tukisema hivi pokea power of God.
Siku ya tatu.
Akianza kusema hivi na kuachilia nguvu ya Mungu, ukishaanza kuona tu hivyo, ujue tayari ushajua, oh, hii nguvu, imani. Kwanza nia ya ndani imeshabadilishwa.
Yeah. Yeah.
Namba mbili, imani yangu ishakuwa hai kiasi kwamba nikitoka hapa nitaenda nayo huko.
Yes.
Alipokuwa anafundisha kitu kimoja akizungumza, akasema wakati mwingine ukiwa kwenye ofisi kwako jifunze kushika zile bidhaa zako unaziwekea mkono kwamba by the power of God mtauzika, mtauzika. Kwa nini? You cannot say by the power of God unashika bidhaa kama endapo hujapewa power.
Yeah.
So lazima kuja kwenye conference kama hivi, you receive power. After receiving power from the conference, ukipokea nguvu kutoka kwenye conference kama hii, unachukua ile nguvu, tayari maarifa unayo kwamba nikitoka hapa ile nguvu niliyopokea nikikaa nayo tu hivi ni sawa na mtu aliyeshika nini, nyaya za umeme. Ukishika nyaya za umeme hujui unafanya nini, wewe sio light device, unatikiswa, unatetemeka, unaanguka chini, unapigwa shoti. So it's like many of Christians wanaweza kuwa kwenye kanisani, power, mtu anatikisika, anaanguka chini. What is that? Ni kama ameshika nyaya, lakini akiwa na right information, oh, I want this watu waone hii, the meaning of this conference. Ukiwa unajua hivi, inaposema hivi of God pokea, ukajua okay, hii nguvu nimefundishwa na mchungaji Pastor Tony amenifundisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, imani, namna ya kuibeba nguvu ya Mungu, namna ya kuamini, namna ya nia yangu ya ndani, namna ya kuichukua nguvu pia nikapeleka katika bidhaa zangu, nikatamka, nikaweka mikono. So hii nguvu ili isiwe wastage, so lazima nikaanguka, kwa sababu nikianguka it's like a wastage of power.
Yes.
It's like a wastage of power. And the man of God, what is doing, naongelea akija akaanza kufanya hivyo, what is doing, ana demonstrate kwamba mjue ipo. Sasa wote mnafahamu kwamba ipo tayari. Before hujatuambia ipo, hujatuonyesha show ipo, tufundishe, tuelekeze, teach us, alafu tukishaichukua tuelekeze, tukienda kule mtaani tuifanyeje ili iweze kuproduce matokeo mtaani kule ambako tunaishi 99% ya maisha yetu kule.
Unaichukuaje kwa ajili ya yes. Yes.
Unaona?
Mimi na imani kongamano hili linatufaa wote na hatuwezi kufanya kitu chochote.
Yes.
Kwa mfano jana alianza akasema Yesu Kristo aliwaonya wanafunzi wake. Eh bwana, msitoke, subirieni mpaka mtakapopata nguvu, atakapokuja juu yenu naye atawapa nguvu.
Mtakapo.
Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwamba kuna watu wanataka kwenda kufanya vitu, kuna watu wanataka kujenga, kuna watu wanataka kazi, kuna watu wanataka kuingia kwenye ndoa, kuna watu wanataka kuwahamisha watu kwenye biashara wachukue wao. Hatuwezi kufanya hivyo isipokuwa tumepata nguvu, na nguvu zinazozungumziwa ni nguvu kutoka kwenye neno la Mungu, kutoka kwa Mungu mwenyewe kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo mimi nadhani kwa leo ndugu zetu watakuwa wametuelewa, lakini pia tumeongeza ufahamu, lakini pia tumepata maana ya hili kongamano.
Yes. And one thing, you cannot have power until you are empowered.
Yes. Until you are empowered.
So people should come.
Yeah.
Watu lazima waje, wa attend conference, wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, wafuatilie kwa njia ya mtandao, because you can never have power unless otherwise you are empowered by somebody.
Yes. Yes.
Kwa hiyo lazima apatikane mtu ambaye atakuempower wewe, alafu ukitoka hapo na uende kule uweze ku empower other people.
Yes.
So coming to the conference, kwa watu walioko Morogoro ambao wanakuja wako Morogoro hapa na baadhi ya mikoa ya jirani, tumeona kuna watu kutoka Dar es Salaam wamekuja pia, tumeona kuna watu wametoka Dodoma wameanza wamekuja, tulikuwa na some people nimeona wametoka Dodoma wamekuja kwenye conference.
Yeah.
So kama uko Morogoro, please, the same conference bado inaendelea kuanzia siku ya kesho inaendelea mpaka siku ya Jumapili. Lakini pia kwa wewe ambao unapatikana Dar es Salaam, unapatikana Dodoma, unapatikana mikoa ya jirani, haujachelewa. Ila kama uko mbali sana, kwenye mitandao ya kijamii Pastor Tony Kapola, kwenye kila siku jioni saa 10 kamili conference inaanza. Bado una muda wa kuweza kushiriki conference hii. Remember, you can never have power unless others you are empowered. Mpaka umekuwa empowered ndivyo nao unakuwa na nguvu.
Yes. Yes.
So conference watu wana muda bado wa kuendelea kupata nafasi.
Alafu pia tuwakumbushe siku ya Ijumaa mtumishi wa Mungu amesema kutakuwa na mkesha wa vijana wote.
Yeah.
Kwa hiyo kama unaweza kusafiri kokote uliko ukaja Morogoro, tafadhali sisi tunakushauri na tunakualika, kwa sababu mtumishi wa Mungu yupo hapa, na siku ya Ijumaa vijana wote tutakutana hapa kwa ajili ya kuwa empowered. Hatuwezi kufanya maajabu katika dunia bila kuwa na power ya Mungu. Shalom.